Mama kule ndo hako hako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ninaposikia amina ambazo hazitoshi ndio maana nakuambia tena Bwana Yesu asifiwe. Ninaposikia amina hazitoshi na ndio maana nakwambia Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, ninaposikia amina hazitoshi na ndio maana nakwambia Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, tumeleta habari zenye upendo, habari zenye amani, habari zenye furaha. Tungeleta habari za majonzi ungeanza kulia sasa hivi, lakini tumeleta habari zenye furaha, zenye kukutoa kwenye dhambi, kukupeleka kwenye tumaini la milele. Sikiliza nikwambie, wakati tupo kwenye dhambi, Yesu akatutoa akasema, wanangu, mbaki kwenye tumaini, mbaki kwenye uzima, mbaki kwenye raha. Na ndio maana unaona watu wanaimba, na ndio maana unaona watu wanacheza, na ndio maana unaona watu tunasifu, tunaabudu kwa sababu tumeokolewa. Haleluya! Sasa ukituona hivi unaona kama hatuna kazi. Tuna kazi za msingi tena nzuri tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nianze kwa kujitambulisha. Nishakwambia tu kuokoka utaokoka, wala usijali. Yaani mapema tu. Kwa majina yangu unaitwa Dominic Mesha Kimbidu. Nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Haleluya. Sikiliza. Ninafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naanza kuokoka, ndo nimeanza tu kuhubiri. Wakati naanza kuokoka, kuna masela wenzangu akasema, mshikaji wangu umebugi, umeingia kwa jamaa alialia. Nikasema huko huko na mimi ngoja nikalielie tu, nivumilie vumilie tu, angalau nilielie tu, maana naona tu analialia. Kumbe jamaa wakati ananiambia ninalialia hakujua moyoni mwangu najisikiaje. Moyoni mwangu nikawa najisikia mbona nikiingia hao kwa hao jamaa lialia najisikia tu vizuri. Nikasoma hasa yule mhubiri akanifurahisha, akasema, akasoma kifungu fulani, Biblia inasema nalifurahia waliponiingia, ninaingia nyumbani mwa Bwana. Nami nikasema mbona nikiingia hama kwa watu lialia najisikia kama kuna kafuraha kamejaa. Nisikilize nikwambie kwa makini jioni ya leo, ukiingia sehemu ya watu lialia, wanalia kwa sababu ya matatizo yako, wanalia kwa sababu ya Afrika, wanalia kwa sababu ya dunia, wanalia kwa sababu ya shida zako. Ngoja nikwambie, ukiingia kwa Yesu, huku ndo kwenye upendo wa kweli. Unaweza kuwa mahali ukasema una lazizi wako nyonga mkaliaini, anakupenda mpaka basi, lakini ngoja nikwambie, mwenye upendo wa kweli ni mtu mmoja tu, anaitwa Yesu, Simba wa kabila la Yuda, aliyebeba msalaba Golgotha, akasema yamekwisha, akasema yamekwisha. Huyo ndo mwenye upendo wa kweli. Haleluya! Huyo ndo mwenye upendo. Eti mimi na mume wangu mzuri na mke wangu mzuri, nyonga lazizi mkalieni. Sikiliza, atakuwa mkaliaini. Ngoja nikwambie, akidanja tu akafa ngwa, wakakwambia lala na marehemu kidogo, utalala we? Si alikuwa mume wako au mkeo? Mbona unashindwa kulala naye hata usiku mmoja? Tuambiane ukweli tu, mbona hata usiku mmoja unashindwa kulala naye? Sikiliza, mwanadamu ana thamani wakati anatembea, lakini ngoja nikwambie, ukifa katika Kristo bado una thamani. Na ndio maana Biblia inaniambia nikifa nitakuwa nimelala tu. Sikiliza nikwambie, Yesu anatambua thamani yako wewe. Sikiliza, mwanadamu akikwambia anakupenda, sikiliza, mwambie ni kweli, lakini kuna mtu ananipenda zaidi yako. Wadada tu mtanisamee, mimi nakuaga tu na nondo za kimya kimya. Bwana dada akiambiwa tu wewe ni mzuri, unajua mrembo, basi macho anageuza geuza kama gololi. Acha ushamba wewe, hakuna kudanganya. Mwenye upendo ni Simba kabila la Yuda aliyekufa msalabani, akasema tubu dhambi zako, akasema mwanadamu nimekufa kwa ajili yako, akajitoa, akasema nimekuja duniani watu wamenishikashika, watu wamenipiga mijeledi. Hata wiki hii tunaadhimisha Golgotha. Sikiliza nikwambie, Yesu anakupenda jinsi ulivyo. Yesu anakutamani jinsi ulivyo. Yesu anakupenda na ukahaba wako. Yesu anakupenda na uzinzi wako. Yesu angalia una historia ya aina gani. Yesu anakupenda jinsi ulivyo. Yaani leo ngoja nikwambie tu, sijaja kuhubiri.
Yaani leo tu nimekuja tu kuweka msingi. Wanaonijua wanajua tu jamaa hajaja tu kuhubiri leo. Amekuja kutengeneza kanjia fulani. Ngoja nikwambie, mwanadamu anaweza kukuonyesha tena, wanacholaga lilavu lile likachorwa zuri na likaandikwa love na likaandikwa na kupenda mpaka shetani anashangaa. Lakini ngoja nikwambie, wakati dada umenenepa huko vizuri, umejazia, jamaa akikuangalia anasema yes my beautiful girl. Akikuangalia anasema yes, huyu anaweza kuwa mke wangu. Lakini ngoja nikwambie, itafika mahali utaumwa. Ukikongoroka tu mabega amepanda juu kama kenchi. Unashangaa jamaa anaanza kupunguza spidi ya upendo. Unamuuliza la Azizi vipi? Anasema tu ugua pole pole. Huo ni upendo wa wanadamu, lakini mwenye upendo wa kweli, hata kama upo kwenye mateso na shida, yeye anakupenda jinsi ulivyo. Haangalii sura kako kazuri. Hata mbuzi ana sura nzuri, usinilingishie sura. Haleluya. Maana wengine tukiwaambia okoka anakubania na nani aokoke. Ngoja nikwambie, wakati ninahubiri injili moja nikatwanga injili kali kweli kweli, akapita dada yuko vizuri amejazia. Haleluya. Masela kama kawaida yao wakasema dada ana mzigo. Nikasema masela tulieni, tusinye mmeona mzigo au sio? Sasa sikilizeni niwaambieni, huo mzigo funza wanaosubiri. Nataka nikwambie leo, unaweza kujiona umtaki Yesu. Hata ulioko kwenye majumba yako unaweza kujiangalia kwenye kioo ukajikuta ni mzuri, lakini ngoja nikwambie, uzuri wako bila Yesu ni ushamba. Ila wazuri wote walishakimbia kwa Yesu, wakaona duniani hakuna maana, wakasema tukimbilie kwa Yesu. Nataka nikwambie jioni ya leo, wakati Biblia inasema nalifurahi sana waliponiambia niingie nyumbani mwa Bwana. Nakupenda jinsi ulivyo. Yesu anakupenda. Yesu alijitoa msalabani kwa ajili yako, akafa msalabani. Sio kusema sikusikia wakati ninahubiri injili moja, wakati mchungaji ameweka mkutano kama huu.
Unaweza ukakaa chini ukaweka hivi ukawa unazungusha hivi. Mwanga si huo.
Sikiliza, nikasema na wanadamu, nikasema Yesu anakupenda, lakini dada mmoja akasema ninapendwa na lazizi wangu nyonga mkalieni.
Mbona fanya hivi?
Nikasema ni kweli unasema anakupenda, lakini mwenye upendo wa kweli ni Yesu. Sikiliza alichonijibu yule dada, akasema Yesu hana upendo wa kweli. Nikamwambia pole sana, Yesu amekufa kwa sababu ya dhambi zako, lakini huyu mwanaume anaweza kufa kwa sababu ya dhambi zako. Yule dada akasema sikiliza kaka, hii shepu unavyoiona ni shepu ya kuokoka. Nikamwambia dada, hii shepu inalipa ni ya kuokoka. Akasema kaka, akili zako nahisi umechanganyikiwa. Nikamwambia hebu tusimame pale barabarani, kati ya mimi na wewe, wakipiga kula nani aliyochanganyikiwa? Sikiliza, yule dada hakunisikiliza maneno yale, lakini Mungu akawa ananiambia pale pale, akasema huyu hafiki kesho anaondoka. Nikamwambia dada, tubu, maana saa yako ya kuondoka imefika. Yule dada akakataa. Kesho yake tunaenda tunakuta mahema yamewekwa. Nikasema jamani, ni nini? Akasema yule dada mzuri amekufa. Nikasema yule mrembo niliyozungumza naye jana, akasema ni huyo huyo amekufa. Nikasema ye Mungu, ninakulilia kwa sababu hajaokoka, sio kwa sababu ni mzuri. Nataka nikwambie leo, unaweza kujifanya mjanja, lakini maisha yako bila Yesu hamna kitu. Wengine wengi wamejifanya wajanja, hata vijana, lakini mwisho wa siku kilichowakuta ni kunyonyolewa. Mwisho wa siku ni kifo. Watu wanatembea kwenye mateso. Hebu Stefano nishikie Biblia, naenda kusoma alafu nafunga. Yaani ndio jinsi nilivyo. Nimekwambia leo natengeneza tu njia. Yaani Mungu tukaniambia hivi leo nisihubiri sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukasome Yohana 3:16. Uone upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Wakati Mungu anajitoa duniani hapa palikuwa pameoza. Mungu alivyoangalia akasema, mbona dunia inawayawaya? Akasema, akaweka kikao mbinguni, Akasema ni mtume nani? Maserafi walinyamaza, makerubi wakanyamaza, wazee 24 wakanyamaza. Akajitokeza mtu mmoja mwanaume akasema, Baba nitume mimi kwa sababu ya dhambi za ulimwengu. Akajitokeza Yesu akasema, ninaenda kubeba dhambi za wanadamu. Nisome hapo.
Nitasoma Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Ndio Biblia inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee,
hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele. Ishi hapo. Baba Mungu, funika macho yako. Baba Mungu, ninasema asante kwa kuwa Bwana tumeanza. Neno lako linasema, kwa maana jinsi Mungu uliupenda ulimwengu. Tuko hapa saa kama haya na majira kama haya. Ulikuwa unamtembelea Adamu, unazungumza naye. Na wakati huu Bwana tupo kwenye viwanja hivi vya Bunju. Tutembelee, zungumza nasi Mfalme. Ninasema asante kwa neema yako iliyo hai. Utukufu wako na heshima narejesha kwenye kiti cha enzi katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Hebu tena sema tu amen. Hebu sema tu amen. Nataka nikuonyeshe upendo wa mwanadamu aliyopendwa na Mungu. Mungu aliona thamani yako, akaona usipotee kwenye hiyo dhambi unaifanya, akasema ni mtume nani? Biblia inasema wakakaa mbinguni, Yesu akajitokeza akasema nitume mimi. Sikiliza mtu wa mahali hapa, Yesu akati alijitokeza, watu wengine wakasema kweli ameenda kuwaokoa wanadamu. Nataka nikwambie leo, Yesu amekuja hapa duniani sio kwa sababu kuja kukuangalia sura yako jinsi ulivyo mrembo, jinsi ulivyo beautiful girl, jinsi ulivyo beautiful boy. Sikiliza, Yesu amekuja hapa duniani kwa kazi moja. Kwanza yeye mwenyewe alikuwa handsome boy. Bwana Yesu asifiwe. Ye mwenyewe tu handsome wake alikuwa akipita wasichana wanajigonga gonga tu. Kamwendea yule dada mwingine kisimani, anauliza unajua eti unajua Wasamaria na wakina nani tu hatuchangamani. Sasa wewe kaka unaombaje tu maji kwangu? Yule dada alivyoangalia handsome boy ametulia mwanangu. Kumbe handsome boy kaja kwa sababu ya dhambi za ulimwengu. Nataka nikwambie leo, ukikubali kutubu, ukikubali kurejea kwenye mikono yake, utakuwa salama wewe mwanadamu. Natangaza tena, usalama upo kwa mtu mmoja tu, anaitwa Yesu, Simba wa kabila la Yuda. Unaweza kunishangilia na unaweza kumshangilia kwa makofi mengi. Usalama upo kwa Yesu, usalama upo kwa Yesu. Usipokuwa kwa Yesu utakaliwa sana, watakuloga vya kutosha, utakaliwa kisawasawa. Haleluya! Unaweza kuwa dada mzuri, ukiamka kumbe umepigishwa deki majumba makubwa usiyaone haya na siri. Umepigishwa deki vya maana, unasema mgongo unauma, mgongo unauma. Umefanya kazi gani usiku? Kumbe umepigishwa deki usiku kucha, ndani yako hayupo Yesu. Natangaza Simba kabila la Yuda, mwanaume akiingia, waganga wenyewe wanatafutana, wachawi wanatafutana, wanatafuta njia iko wapi, wanakutana na miale ya moto imejaa, wanakutana umezungukwa na miale ya moto. Na kutangazia leo, unanisikia uko mbali, ninahubiri kwa ajili yako wewe. Nasema Yesu anakupenda, alijitoa msalabani kwa sababu ya dhambi zako, kwa sababu ya shida zako, kwa sababu ya mateso yako. Yesu akakuona uko kwenye mateso, na ndio maana mahali akazungumza akasema, njoo mwanangu, njoo hapa mwanangu nikukumbatie, ninakuhurumia sana. Akasema njooni kwangu wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Aligundua mna dini lakini mna mizigo. Aligundua una kadini kako kwa wastaarabu lakini una mzigo likubwa. Kuna watu wana dini lakini ni wanga wazuri. Kuna mwimbaji wangu mmoja hapa ameimba, ametoka. Si ametoka. Yaani kuna watu hawajambo, alafu huko wakuta ni dini ya wastaarabu.
Kama wanaenda mbinguni, kumbe wanaenda motoni. Mimi na wachana ukweli, acheni dhambi, maana mwanakondoo amekufa kwa sababu ya dhambi zenu, kwa sababu ya ulimwengu, sio kwa sababu ya kadini fulani. Yesu amekuja kutafuta kila kilichopotea, anataka kurejesha kwenye mikono yake iwe salama, anataka kurejesha kwenye mikono yake iliyo salama. Haleluya! Ngoja nikupe kaushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hapa bwana tumezaliwa kwenye kafamilia tu fulani hivi. Haleluya. Sio kana uwezo sana. Sasa kafamilia ketu kalikuwa kakana geti hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu ambao walikuwa wanazuiliwa kutoka, na mimi nilikuwa namba moja nyumbani kwetu. Yaani baba ikifika saa 12 asipomuona Dominic, yaani mzee anachanganyikiwa changanyikiwa. Sikiliza nikwambie, wakati kuna kafensi kazuri. Sasa mimi nilikuwa na mtindo na wenzangu, wadogo zangu na kaka zangu, tulikuwa tuna mtindo tunafichiana siri. Ambia mwanangu, nikitoka tu usiseme kwa mzee. Sasa wanangu, tulikuwa tunaruka fence kama kawaida na kurudi kama kawaida, unaruka fence. Alafu naomba mwanangu, nifichie ugali chumbani, nifichie hata ubwabwa chumbani, ili nikirudi nipike. Sasa siku moja wakati nimeruka fence yangu vizuri, nikaenda nikakutana na masela wangu. Wakasema wewe leo kila siku tu unasuliwa getini. Nikasema masela, sasa nimekuja. Wakati niko nao wakaanza kunifundisha vitu fulani. Sasa wakati wananifundisha, unajua watoto wengi wa geti kali hawajuagi hata mapenzi. Ngoja niwaambie tu ukweli. Sasa wakati niko mle, sijui ili na ili, kuna dada mmoja wa pale kitaa alikuwa ni mzuri mzuri kweli, wakawa wanamsifia sifia. Sasa wakawa wananituma mimi, wanasema nenda pale basi ukamwambie ninakupenda, nenda pale basi. Sasa mimi nikienda kwa yule dada nabaki tu kusimama. Naenda pale najiongelesha ongelesha mengine, najiongelesha ongelesha. Nikirudi na wadanganya, nawaambia masela, unajua nini? Yule demu kanikubali kinoma noma. Na mimi nionekane mtoto wa kitaa mjanja, kumbe mshamba tu. Sikiliza nikwambie, wakati jamaa wakaanza kumwita yule dada, wanasema Shem. Sasa yule dada akaanza kujiuliza, Shem kwa nani? Akasema si kwa jamaa yetu. Akasema hivi nyinyi mmechanganyikiwa, yule anaweza kutembea nami? Wakasema sikiliza, yule usimuone vile, yule mtoto wa geti kali. Akasema hata kama geti kali, kwani ananitisha mimi na mageti yao? Sikiliza, wakaja kuniambia, akasema wewe muongo, akanikalisha pale. Wakasema wewe ni mshamba kweli kweli. Nikasema kweli mimi ni mshamba ndugu zangu, mimi ni mshamba kweli kweli. Sasa nifanyaje? Hebu nifundisheni. Wakaanza sasa jinsi wanavyo approach, wananifundisha pale, wananifundisha, wananifundisha, wananifundisha. Sasa siku moja yule dada akawa ameenda kanisani na sisi tukaenda kanisani. Tumeenda kwenye ule mkesha, alafu sasa ubaya alikuwa anasali dini. Unajua wokovu ule wanasema wameokoka lakini ni watu wa dini. Wanaingia kama kawaida, wanatoka na mabwana. Na wachana live ili muokoke. Sikiliza nikwambie, wakati tuko pale wanapiga mapambio, sisi tuko madirishani pale tunachungulia masela, tumetulia na sisi tumejipitisha pitisha, tunasema hey, leo kweli huu mkesha si ulikuwa Krismasi si nini. Sasa ule mkesha ukanoga. Sasa wakati mtu mmoja akawa ameokoka kweli kweli. Sasa wakati ameokoka akaanza kunena lugha ya mbinguni mle kanisani, wakabaki wanashangaana. Walivyokuwa wanashangaana, yule mhubiri akasema mshikeni, ana mapepo. Akasema sina mapepo, nawaambieni kanisa limeoza, ninawaambieni tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa na mimi nikabaki nimetoa macho kama nimebanwa na mlango, nasema huyu jamaa anazungumza nini? Mbona hawa ninaona wako wa Mungu ni watakatifu tu vizuri hawa, lakini huyu jamaa anazungumza nini? Sikiliza nikwambie kilichotokea, kitu cha ajabu. Nikaanza kusikia moyo wangu kama unaniuma yale maneno anayazungumza. Nikaanza kusikia moyoni mwangu sitaki kukaa na wale jamaa. Nikasema ngoja nisikie, nisogee kwa yule jamaa anayeomba omba. Nikasogea, jamaa anaomba kweli kweli, wanajaribu kumshika, anasema rikalia mandose. Nikasema huyu ni nani ananena? Wakati anaendelea kunena, nikaona watu wanaanguka wote chali. Nikajiuliza huyu jamaa ana mapepo makubwa kiasi gani? Kumbe sikujua alikuwa na nguvu ya Mungu. Akanifuata akaniambia, sikiliza, ninaona ndani ya moyo wako Yesu anakupenda. Nikasema Mbona nimefundishwa na marafiki zangu mtu unayempenda ni msichana tu, tena huyu Yesu ananipendaje ni msichana? Akasema acha ushamba, Yesu amejitoa msalabani kwa sababu ya dhambi zako, inatakiwa uokoke leo, utubu hizo dhambi zako. Ngoja nikwambie kilichonikuta. Nilitoka pale mbio kanisani, wakati nimeenda kulala nasikia tu Yesu Yesu anazunguka. Nikasema ni nini limenijia? Familia yetu yenyewe hawamwamini Yesu, lakini kuna baba yangu mkubwa mwingine anamwamini Yesu. Na ulivyokuja nikapiga simu nikasema, baba mkubwa, hivi huyo Yesu ni mwanaume au ni mwanamke? Nasikia tu ananipenda. Akasema asante mwanangu, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ukoo wangu kusikia. Nikasema baba unasemaje? Akasema sasa mwanangu nitakuelekeza. Sikiliza, wakati sasa anataka kunielekeza kizuizi kikaingia. Wakati ninaendelea na shule mwanangu, nikashangaa ninaanza kukataa shule mwenyewe. Wazazi wanajaribu kuchapa na fimbo kweli kweli. Shule imekataliwa, kumbe shetani aliona. Akasema huyu jamaa akiokoka huyu sio wa kawaida. Sikiliza nikwambie, tukaanza malumbano na familia. Yaani baada sijaokoka, lakini ndio Yesu anazungumza, tukaanza malumbano. Malumbano, vuta nikuvute, vuta nikuvute. Nikasema kukaa nyumbani nini? Nikaondoka, nikatoroka. Natoroka nyumbani, baba ananitafuta. Nimetoroka pale na kipenzi mwanangu. Katoroka pale, alafu nikasema nikiondoka na begi watanigundua. Nikachukua ule mfuko wa lambo, nikapitisha dirishani, nikamwambia dogo, funga mdomo wako. Nilikuwa mimi na mdogo wangu, akafunga mdomo. Nikapita mwanaume, nikatoroka. Ninapokwenda sipajui. Wakati ninaendelea kusogea, si familia yetu, ukienda pale Kawe Ukwamani ukiuliza familia ya kina Mbidu imejaa pale. Sasa wakati nimetoroka nyumbani kwetu wananitafuta, sijui ninapokwenda. Nikaingia Magomeni Mikumi mwanangu kwa masela, makundi ya wahuni. Sikiliza, mtoto wa Big Shua ameingia mtaani. Nilipoingia masela wakaanza kunifundisha sasa mwanangu kukaba vizuri. Sikiliza, si kuna roba zinaitwa roba za mbao. Nikikupiga roba ya mbao we dada, unaweza kukukuruka ukasema chukua tuna pochi yote, hela zingine ziko huku. Ile roba inakolea kweli kweli. Nikaanza kujifunza. Nikasema sasa masela